Wakati serikali ya Tanzania ikijiandaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba tarehe 27 ya mwaka 2024, katika kura za maoni baadhi ya maeneo kumetokea na sintofahamu. Siku ya leo tuko mkoani Manyara ambako tumejikita katika kijiji cha Engonongai, kata ya Terrat mkoani Manyara, ambako Nemamiyai Shinini Parit amezungumza na vyombo vya habari akidai kufanyiwa hujuma na baadhi ya watu kufuatia kugombea kwake tena nafasi hiyo. Parit ambaye aliwahi kuongoza kijiji hicho kwa zaidi ya miaka 30 anadai kuwa alinyimwa nafasi hiyo licha ya kuibuka mshindi kwa kura 712. Parit alisema kuwa baada ya kuchukua fomu na kuwania nafasi hiyo kwa mara nyingine, alikabiliwa na vitendo vya kuhujumiwa kutoka kwa baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa huo ambao alisema walihusika kwa namna moja au nyingine katika njama za kumzuia kuendelea kuwa kiongozi.
Sasa nashangaa sasa, jana juzi fomu imetolewa tena fomu mara mbili, na sio fomu wa Chadema. Watu wameenda sasa kutoka mtu kupita wapi dirishani kusema hii mtu ni mtu wetu, sijui ni nani, na hakuna mtu ambaye anasema ni mtu yangu. Siwezi kusema tu ni fulani nimesema hivyo, lakini mimi najua, ninafahamu jina langu iko hapa, na mimi nimepitisha kamati ya CCM wilaya na halmashauri kuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji hii, mimi nashangaa mtu mwingine ambayo sisi imempa fomu nyingine na serikali imetoa fomu nyingine, wakati mimi tayari nimechukua fomu ya CCM na amechukua fomu ya serikali na tayari imejaza na amerudisha. Kwa hiyo kitu ambacho nashangaa ni hiyo. Na hii kijiji yetu ambayo kijiji ya Ngonongwe hakuna malumbano yoyote ya siasa, hakunaga. Kwa hiyo mtu anadanganya kwamba iko hivi na hivi, hakuna. Sisi napenda sana mama yetu Samia, napenda sana mama yetu Samia, nataka kura yake ichukue wote hapa Ngonongwe wote, na madiwani na mwenyekiti ya CCM wilaya na mwenyekiti wa CCM kata, sababu hakuna chama ambayo imethamini mimi kuanzia miaka 30 ni CCM tu peke yake. Kama nimechukua juzi fomu na amepita kwa kura 711 na ameshinda watu wawili, ambayo ndugu yangu wengine ambayo yuko upande yangu huyu ambaye yuko hapa ni shahidi mwenyewe, kwa sababu hata ni mgombea. Kwa hiyo nashangaa sana kama watu nasema Mheshimiwa Nemamiyai Shinini Parit, mwenyekiti wa kijiji Ngonongwe ambaye amekaa miaka 30, sina kata jina. Na bahati mbaya hakuna jina ambaye amekata, kwa sababu jina ndio hii. Na ile mtu mwingine ambaye amechukua jina au na umekuja kujaza fomu, haina fomu kama hii. Haina. Kwa hiyo nataka kushauri CCM. Mimi mtu wa CCM kuanzia hii mwaka ambayo wote ambayo nimesema hapa. Haiwezi kumpa tu watu ambayo naoja kubaisha kusema amekata jina wakati jina yangu iko hapa na hawa ndio wamepiga muhuri kila kitu.
Ombi lako ni
Ombi langu jina langu irudi ikae tu kama, kwa sababu wananchi ndio wamechagua mimi. Kama wananchi meona mimi ombi langu jina langu irudi bila shida yoyote, ibandike tarehe 8 jina langu pale ofisi ya kijiji.
Baadhi ya wajumbe waliohudhuria mkutano huo walionyesha mshikamano wa kumpongeza Bwana Parit kwa jitihada zake, wakisema kuwa Kigezo cha kutojua kusoma na kuandika hakipaswi kutumika kumwondoa katika nafasi yake aliyopigiwa kura na wananchi. Wajumbe hao walieleza kuwa ni muhimu kuheshimu maamuzi ya wananchi kwa kuzingatia maendeleo ya kijiji na utulivu, huku akiahidi kuunga mkono jitihada za Farit. Jina langu ni Irene Moga.
Kwa jina mimi naitwa Ojung'u Joel Ole Mukusi, kijiji cha Enkonongoi, kata ya Tirat, wilayani Simanjiro, Manyara. Sasa napotaka nizungumze hapa, shida tuliyopata Enkonongoi ni watu kuleta taharuki tu, kwa sababu tumefanya uchaguzi na tumefanya salama, tukamaliza, tukachagua viongozi ifuatavyo. Mwenyekiti wetu wa kijiji aliyoingia siku hiyo na amepita na ameshinda kwa kura 311, akathaminiwa na mwenyekiti wa tawi, akaenda akapeleka wilayani, akapeleka kata, akapita kata salama, akaingia wilayani, kapokelewa salama, halmashauri ya wilaya akaingia salama na amerudi. Sasa la kushangaza, tumekuja kusikia tena mwenyekiti wa mkoa akatuma mtu wake akuja kuchukua fomu la mwenyekiti ile la serikali. Mwenyekiti amechukua fomu la serikali, kasaminiwa na tawi, akarejesha, akajaza, akarejesha vizuri. Sasa mwenyekiti wa mkoa akahitaji tena ile fomu akapeleka Mererani, tukasikia ameenda kukata mtu jina ambayo amepita na kidole ya watu. Hiyo kitu imetuletea taharuki kijiji cha Enkonongoi. Mwenyekiti wa mkoa anataka kusambaratisha chama kwa sababu amekaa upande mmoja katika chama. Kuna watu anayesema ya kwake, kuna watu anayesema si ya kwake. Na mwenyekiti tawi naye ameshikana na ile wa mkoa. Kwa hiyo kitu anayetuletea taharuki katika kijiji cha Enkonongoi, mwenyekiti wa CCM tawi alishikana na mwenyekiti wa CCM mkoa, akakaa beni na wananchi. Kuna watu anayesema ya chama na kuna wengine sijui anasema ya nini, kwa sababu mwenyekiti wa chama alikaa amepasua kabisa chama. Na maana kuna watu anayesema ya kwake na anakata majina wengine, na wote ni wa CCM. Nikashangaa mwenyekiti ambaye alishindwa kwa kura akapewa tena fomu na akasaminiwa tena na mwenyekiti wa chama tawi, na bado yule mwenyekiti ni wa CCM. Kwa hiyo anataka kutoa wenyeviti wawili katika kijiji kimoja. Aliongoza mara ya kwanza tukiwa kijiji cha Loswaki, aliongoza kitongoji ya Mbuko, akaongoza miaka 10. Baada ya kugawanya kijiji tulipogawanyika na Loswaki, tukaanza kupata kijiji, na yeye akapokea kwa muda miaka 2, akatoa nyumba yake akasomesha watoto wa shule ya awali kwenye nyumba yake kabisa ya kijiji mzima. Akapitisha vizuri, akafikisha vizuri, tukatengenezea sherehe watoto wetu kwenye boma la mheshimiwa yule na nini. Baadaye tulipokuja kupiga kura kijiji vyote kuchagua kijiji, amechukua uongozi, amechukua na ameongoza miaka 20, maana tumependa maendeleo yake, wanakijiji wamependa sana na ameongoza vizuri. Tumepata shule, tumepata na amechonga barabara ile ya TASAF, ametoa maji, majosho, hospitali, amejenga kila kitu. Hata maendeleo yake ya nyumbani naye ni salama na anapenda wananchi sana. Ikabidi aongoze miaka 20. Leo hii Maana sasa hivi kwenye uongozi ana miaka 32. Nashangaa mwenyekiti wa chama ya CCM mkoa anakuja kukata jina la yule mtu anayesema hajui kusoma na kuandika, na sijajua amekuja kupoteza wapi elimu yake. Na kipindi ile ya upinzani wa Chadema alipewa na Chadema pingamizi, aliwekewa pingamizi na amejibu vizuri na ameshinda. Na leo hii mwenyekiti wa CCM mkoa ndio anakuja kusema yule mtu hajui kusoma na kuandika, na ndio anataka kuchagua wenye viti wawili katika kijiji moja na ni wa CCM wote. Hiyo ndio kitu ambayo anatuletea taharuki, maana watu wanapenda ile ile mwenyekiti wao na ameshashinda. Sasa tunashangaa ni shida gani anamsumbua mwenyekiti wa mkoa kuja kututawanyisha kwenye mitaa, na sisi wote ni wa CCM, lakini yeye amekuja kuweka ubaguzi. Amekaa Beni, amekaa upande mmoja, anatoa CCM namba 2, anatoa CCM 2 katika kijiji moja, wakati sisi tunasema ni chama kimoja.
Sisi tumeshtukizwa na jambo hili kwa sababu tumepiga kura, tena kura ya amani sana. Tumepiga, tulikuwa watu watatu tuliogombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Hatimaye maoni ya wananchi wa kijiji cha Engonongoi kilimchagua Mheshimiwa Nemamiyai Shinini Parit kwa ushindi wa kura 711. Ushindi ule ulimfanya Mheshimiwa Nemamiyai kuchaguliwa na kamati ya siasa tawi, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri kuu ya wilaya. Baada ya hapo tumekaa nadhani baada ya siku 3-4 hivi tunashtukizwa tena kwamba Mheshimiwa Nemamiyai amekatwa jina. Lakini hivi tukijua kwamba chama ndio kimepitisha, kikanuni zote amepita, na taarifa tunazo document ndio hizi hapa ambazo zinamuonyesha kwamba kijiji cha Engonongoi nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni ndugu Nemamiyai Shinini. Wajumbe wake wa serikali wa kijiji wameweza kutajwa na kamati zote za siasa. Sasa sisi kama wananchi wa kijiji cha Engonongoi tunasema kama chama kimemchakata na kumpitisha Nemamiyai, ni nani huyu tena aliyekuja kutengua kuwa si mwenyekiti wa kijiji cha Engonongoi? Tunasema jambo moja, kama mimi niliyokuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kwa kweli jambo hili hatujafurahishwa na hatupendi, na kama sio busara tu ya Mheshimiwa Nemamiyai, sisi wengine tumeshafika mahali ya kusema ni bora tuhame chama, kwa sababu kama chama haiwezi kusimamia msingi wake, kama chama haiwezi kusimamia msingi wake wa kikanuni, ni aheri tuhame chama, tutafute sehemu ya kupata haki zetu. Natoa ushauri Chama cha Mapinduzi isipofuatilia jambo hili na kurudisha jina la Nemamiyai, ukweli ni kwamba kijiji cha Engonongoi haitaka iendelee na chama kitakosa watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri, tunaomba tu kwa afya ya chama na kwa afya ya kijiji cha Engonongoi, jina la Mheshimiwa Nemamiyai lirudishwe. Nashukuru sana kwa sababu sisi hatuna mambo mengi, tumekasirishwa sana. Kwa hiyo tunaomba hata wadau wote, ikiwa umma ya watumishi wa serikali, watusaidie jambo hili, kwa sababu jambo hili watu wa kijiji cha Engonongoi sio wale tu 700, hata wale wengine wameungana kwa mshtuko wa namna hii. Sasa hivi hatuna amani tena. Kwa hiyo sisi kama watu wa Engonongoi tunasema jina la Mheshimiwa Nemamiyai lirudi haraka iwezekanavyo, vinginevyo tunahama chama. Nashukuru sana.
Baada ya hapo akaja kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, alituongoza miaka 20. Kwa inamaanisha ni kada wa CCM, kada wa CCM wa miaka 30. Kijiji hii ina imani ya kutosha, hatujawahi kuwa na malumbano yoyote wala kesi yoyote wala furugu yoyote. Mzee mwenye busara, mzee mwenye amani, mzee mwenye maendeleo, mzee mwenye msaada sehemu mbalimbali. Kama napojua mimi katika uchaguzi wa mwaka huu Tulianza kuja kupata changamoto katika kijiji chetu cha Engonongoi. Sio mbaya, tukiwa na changamoto sio mbaya. Maana yake kila mtu ni haki yake kugombea na ni haki yake kuanguka. Kwa bahati nzuri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akapitishwa babu kwa 100% kwenye ushindi wa kura. Alishinda kwa kura 712. Ndio kishindo chake. Tulipomaliza tukapitia, tukapeleka sehemu husika, na maanisha ni tawi kijiji cha Engonongoi, tukapeleka kwenye kamati za siasa za kata, zikapitishwa, kaenda wilayani. Zilipofika wilayani, usuri moja kamati ya siasa ya wilaya wakapitia. Walipomaliza kupitia, ikaitwa halmashauri kuu ya wilaya, zikapitishwa, jina lake likarudi. Tukalitoa jina lake, tukaambiwa kwamba Mheshimiwa Nemamiyai ndio mwenyekiti wa kijiji cha Engonongoi kwa kishindo ya kura 712. Tukapokea na shangwe na vigelegele, tukasherehekea kwa kishindo kubwa mno, tukasherehekea kwa kishindo mno ya kutosha. Tunafurahi tulipata kiongozi bora aliyochaguliwa na wananchi, na tulipenda sana jina lake lirudi. Manake mzee mwenye busara na msaada kubwa sana. Kijiji hii hatujawahi hata kuchangia mchango chochote cha kwenda ziara mahali yoyote, wala wilayani wala kata. Yaani mtu wa kujitolea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wa kujitolea kwa namna zote. Wananchi wa kijiji hii hawajawahi kuteseka wala furugu wala kesi yoyote. Ni mtu mwenye amani. Sema sasa hivi kama kipindi hii ya mafuno ya kilimo, mfano sasa hivi mazao yakitoa uharibifu, hakuna mtu yeyote aliyewahi kupelekwa kituo cha polisi au kituo cha ofisi cha kijiji. Ni mtu ambaye anaita tu watu, anawapatanisha pale, watu wanatawanyika kwa amani bila furugu yoyote. Tukapokea mwenyekiti wetu kwa shangwe na vigelegele, tukasherehekea. Tulipomaliza kusherehekea, baada ya siku mbili tatu, kwa maajabu, baada ya siku mbili tatu tukaambiwa tena mwenyekiti wenu sio Nemamiyai tena Shinini. Hatujajua mpaka sasa kwamba ni nani. Maana yake sisi kama sisi hatujashirikishwa kama wananchi cha kijiji cha Engonongoi tuweze kujua kwamba imekuwaje kwaje tena. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema sina imani na viongozi wa chama. Sina imani na viongozi wa chama tangia tawi, kata hadi wilaya. Sina imani. Nina imani na chama lakini sina imani na viongozi wa chama cha CCM. Lakini nina imani na chama ya kutosha. Nina imani na chama ya kutosha, lakini sina imani na viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ya CCM. Maana yake hatuwezi kutuambiwa kwamba mwenyekiti wenu ni huyu, baada ya siku mbili tatu na kuja kuambiwa tena sio wenyewe tena. Na vile vile wenyewe ndio walijadili wenyewe. Sisi hatupo kama wananchi, tulifanya tu uchaguzi, tulimaliza kwa amani bila furugu yoyote ile, bila kutukana mtu yeyote, bila kukosolewa, tulimaliza kwa amani, tukapeana kwa amani. Wakaenda wakajadili wenyewe, wakaturudishia wenyewe kwamba kiongozi wenu ndio huyu hapa, tukampokea. Ndio maana tunasema tunawashukuru, maana tumesherehekea na shangwe na vigelegele. Nashauri kwamba chama afanye kazi. Kama chama bado anafanya kazi, chama ifanye kazi. Naelewa kwamba sisi kama sisi wana CCM tunaelewa kanuni za CCM yote, na labda niambie, labda mheshimiwa wetu rais wetu rais akasema kuna katiba tumebadilisha. Kwa hiyo tumebadilisha katiba na kanuni zake. Lakini kama haijabadilishwa kanuni zote tunazojuaga hazijatumika kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Tunaomba sisi kama wananchi ya kijiji cha Engonongoi tuangaliwe na viongozi wa ngazi za juu popote pale walipo, maana sipoangaliwa wamechafua chama jina. Watu wanaweza kahama chama kupitia viongozi wa chama cha CCM, sio chama, kupitia viongozi wa chama cha CCM, sana sana ya wilaya Simanjiro.
Sasa nikasema hivyo kwa asilimia kubwa, na hii tukio ikiendelea kutamaa hivi, chama chetu hatakuwa na amani, haitakuwa na amani kwa hali hii, maana chama hii hatujaanzisha kwa miradi, hatujaanzisha kwa pesa, tumeanzisha kwa amani, tumeanzisha kwa maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi napo, kwa ushauri wangu, chama angalia kwa namna hiyo, maana yake viongozi wa chama wanatuletea taharuki kwenye vijiji zetu, wananchi waje wagombane wakiwa wameshamaliza uchaguzi na wakachagua kiongozi wao bora, ikapitiwa ikaturudishiwa tukapokea. Kwa hiyo sisi kama wananchi cha kijiji cha Ngonongwe hatumtambui tena tofauti na ile waliotupa na walioturudishia wenyewe wilaya kama wilaya, au naweza nikasema viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa wa kata, tunatambua ile, maana yake nyaraka zote ndio wametoa wenyewe wakatuletea, tunazo zote nyaraka zote aliotupa wenyewe kwamba kiongozi huyu ndio huyu hapa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi sina mengi, naweza nikasema chama afanye kazi, viongozi waangaliwe kwa makini. Sijajua kilichotumika, lakini kifanyia uchunguzi mimi nitakuwa na mashaka kwamba hakunaga mambo kama hii, hakunaga njia kama hii, wamepitisha fomu lingine njia za panya basi hatuelewi. Na kama siku hizi fomu zinapitia njia za panya, labda chama aseme. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi sina mengi zaidi hayo, na mheshimu Samia popote alipo aweza kutupa uchunguzi makini.
Na unajua chama ina utaratibu wake.
Ndio.
Sifa mojawapo ya kugombea nafasi yote katika chama chetu cha Mapinduzi, jua kusoma na kuandika.
Sawa.
Na sifa zingine zote yule mzee anayo, na baadaye ikatokea kwamba watu wanasema hajui kusoma na kuandika, na akafanyia interview. Nafikiri interview ikabaini kwamba yeye hajui kusoma na kuandika.
Mm.
Kwa hiyo kufikia hapo basi ile sifa kawa hamna. Ile sasa tulijitahidi kutumia busara. Mimi nilitaka kumgharimu hata katibu wa wilaya, sababu tunamtambua ni mzee wetu, ametumikia chama chetu kwa miaka mingi sana, alikuwa mwenyekiti wa kitongoji na baadaye mwenyekiti wa takriban miaka 30. Na sisi tukajaribu kutumia busara kidogo, lakini sasa katibu wa chama na wenyewe ikawa strict kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo issue ni kusoma na kuandika, sio vinginevyo, hana shida ingine yoyote.
Amedai kwamba amepewa kusoma na kuandika pale akaandika, lakini bado pia haikumsaidia.
Hapana, sio kweli hiyo. Nafikiri watu walipokuwa wanafanya interview walimrekodi. Kuna watu walitumwa, kwa sababu watu walisema hawajui kusoma na kuandika. Sasa baada ya sababu kwanza kiutaratibu watu unachukua fomu pale kwa lendo, unatakiwa huwa umebainishwa kwamba unajua kusoma na kuandika, maana yake unapewa fomu yako unaenda kujaza mwenyewe na unaweza kusoma.
Sawa.
Sasa baadaye ilipogundulika ndio hivyo basi, wakasema ngoja tu confirm. Kwa hiyo jicho lingine likatumwa akafanya interview, basi interview ndio ikaleta majibu kwamba yeye hajui kusoma na kuandika, na bahati nzuri amemfanyia record. Kwa bahati mbaya, anasema ni bahati mbaya kufanyia recording. Kwa hiyo ni ngumu, yani ile kwake ni ngumu sasa, maana utaratibu wa chama lazima ujue kusoma na kuandika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mzee huyo Nemamiyai amesema ameanza kutumikia CCM tangu mwaka 1995 hadi leo na yeye ndiye mwanzilishi wa kile kijiji. Sasa kutokana na haya yote ambayo yanaendelea, watu pia walikuwa wanahoji kwamba je, huyo ambaye amepewa labda kuchukua nafasi yake ni ametokana na kura za maoni za wananchi ambaye zimepigwa juzi?
Alikuwa ni mshindi wa pili baada ya mzee Nemamiyai, nafikiri ndiye alikuwa mshindi wa pili.
Sawa.
Na ile tatizo limegundulika nafasi baada ya uchaguzi, ile ya kura maoni imeshamalizika. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kufanya uchaguzi tena. Kwa hiyo yule wa nafasi ya pili nafikiri ndio ilikuwa ni tena, taratibu unasema hivyo.
Mhm. Sasa tunamalizaje? Malalamiko yapo na chama ina utaratibu wake kama ambavyo umesema. Mzee Nemamiyai labda anatakiwa kufanya nini angalau?
Nafikiri kuna issue kidogo ya elimu ambayo pengine kuna hali fulani watu hawajapata elimu vizuri zaidi kuhusiana na mambo ya chama. Na hii sisi kama chama tuna mpango wa kufika pale Ngonongoi na kwenda kuongea na wale wanachama wetu na kuendelea kutoa elimu zaidi ili watu wapate kujua.
Mhm. Mhm.
Au pengine tunahisi kuna mahali watu walikuwa hawajui utaratibu vizuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.